أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah, bismillahi wa kafa wa ba'd. Tunamsifu na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahaba zake na Waislamu wazuri watakaofuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, kupitia chaneli yetu ya ALAAWAZNITV, nasaha zetu za leo tunaendelea kuzipeperusha kupitia msimu huu wa mafungo, ambapo akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tutagusia katika wasimamizi wa misikiti, mabilali wa misikiti, umoja wa misikiti na uongozi mzima na kamati nzima za misikiti, hasatan katika nchi ambazo wanazozungumza katika lugha ya Kiswahili. Nadhani ujumbe wetu huu utawafikia. Tujaribu insha Allah katika salatul magharibi waweze kuachia waumini muda kati ya iqama na adhana, ili muumini aweze kupata iftari yake kwa utulivu na aweze kuingia ndani ya sala hali ya kuwa yupo salama. Nasaha kwa muumini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoharibu sala ni kula na kunywa. Tujaribu insha Allah tunapoingia ndani ya sala tuhakikishe vinywa vyetu ule utamu utamu wa ndizi, tende, sharubati na hivyo na vile vitu vitamu vitamu ndani ya vinywa vyetu. Tujaribu kuingia ndani ya sala hali ya kuwa tumesukutua vinywa vyetu salama, tumeviweka vinywa vyetu sawia, vipo salama. Tusiingie ndani ya sala hali ya kuwa tu tuna utamu utamu ndani. Hii inakuja kutupelekea sala yetu kuweza kuharibika, na sala ikiharibika hali ya kuwa uko ndani ya mafungo, ni moja kwa moja saumu yako imeweza kuharibika. Kumbe ni nasaha tu na maombi kuomba katika umoja wa misikiti, aidha kamati za misikiti, kuweza kuacha muda ili watu waweze maamuma tuweze kufuturu iftari zetu hali ya kuwa tumetulia. Kuna baadhi ya maamuma ambao baada tu ya adhana ima baada ya wito wa salatul magharibi, ishara tosha ya mtu kuweza kufungua saumu yake, utamkuta kaweka mbele yake ndizi, sijui nini na nini, vyote hivyo anavila, kisha wakiqim sala yeye direct anasimama na yeye anasala. Hili ni tatizo. Utamkutana huyu kasimama ndani ya sala, unamuona Allahu Akbar huku ndani ya sala. Hili linakuwa ni tatizo, hili linakuja kuharibu sala. Tuingie ndani ya sala hali ya kuwa tupo salama. Na vile vile tunarudi tena nyuma, wasimamizi wa msikiti, wewe ambaye unaye hukumu adhana, ambaye ni Bilali msikitini, jaribu insha Allah kuweza kuachia muda watu waweze kufuturu kama jinsi wanavyofanya katika nchi zingine, ima katika vitongoji vingine, kuachia muda. Ni hayo tu katika siku hii ya leo kupitia ALAAWAZNITV. Ni nasaha tu ambazo tunaendelea kuzitoa katika hali ya mtu kuweza kuimudu na kuweza kuiweka sawa saumu yake. Ni hayo tu. Allah tubariki na Allah atupe mwisho uliokuwa mzuri wetu wote ambao wapo hai. Allah wape maisha mazuri, warehemu kama walivyotuhurumia tungali watoto. Ni hayo tu. Allah atukubali na atukubalie saumu zetu. Tamma alkalam. Rabbuna almahmud lahu alfadlu wa lahu aljudu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.